Tumekubaliana tutaketi chini tutoe mmoja wetu wa kupambana na Kasongo. Tumekubaliana watu wetu, tukisema ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura? Mtampigia kura? Tukiamua ni Kalonzo Musyoka, mtampigia kura? Mtampigia? Je, tukiamua ni Riggy G? Tukiamua ni Riggy G? Kwanza mkiamua ni mimi, hii Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee!
Kwa sababu ya kuoa watoto wa Kitengela tunasema Kasongo 1. Kwa sababu ya kuua watoto kule Rongai tunasema Kasongo 1. Na sasa Gen Z wamesema hivi, kama Kasongo anataka 2 term, tutapea yeye 2 term ondoa. Si anataka 2 term, tutapea yeye 2 term. Inasema hivi, 2 term ondoa, 2 term maliza, 2 term fukuza, na 2027 Kasongo out.
Watoto wetu wameuliwa, watoto wetu wameshikwa na Kasongo, watoto wetu wamekuwa abducted. Hakuna chochote ambayo tumepata katika serikali ya Ruto. Wakati ule tulipokuja hapa siasa, tulisema ya kwamba tunahitaji maji, tunahitaji sewer system. Saa hii mpaka sasa hivi hakuna sewer system, hakuna maji, mambo ya taxation. Na hapo ndio tunasema one, one.
Ikiwa umepoteza jamaa yako ama mtu wako amekufa, utasikiaje kama mtu ataenda kutangazia watu wengine kabla ya kukuambia wewe? Si utakasirika sana? Sasa mimi imenifanya hii nione lazima kuna shida mahali, kweli si kweli? Ama Kasongo ni mlevi, ama basi anataka aone daktari amwangalie kichwa kama kiko salama.
Hapa Kitengela nilifanya kesi hapa wakati vijana walikuwa abducted, Bob Njagi na wale wengine, na dakika ya mwisho mimi nilitangaziwa tukiwa kotini wamepatikana usiku. Tunasema hiyo hasara iliingia hapa na vijana kuuawa ni mbaya sana kwa nchi ya Kenya. Aende asiende, na lazima wafidiwe kama vile wamesikia His Excellency Kalonzo Musyoka amesema na Rigathi Gachagua, lazima watu ambao waliuawa wafidiwe, lakini sio ile njia Kasongo anatumia sasa.
Tunataka tusikie one time hapa. Malawi, Malawi, Ghana, Ghana, Botswana, Botswana, Liberia, Liberia, Nigeria, Nigeria, Kenya, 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 Kenya. Mumeamua ni one term.